Na usiku wa kono la nyani unaendelea na unaendelea vizuri sana upande wa Fay Herous. Jesca Mfinanga, umempiga mtu right kali sana bwana leo, hongera.
Yes. Asante sana.
Umefuata maelekezo ya kocha, umecheza vizuri sana. Mtu amekaa round ya kwanza. Pambano lilivyoanza mara ya kwanza ilionekana kama ngumu hivi, lakini ukatulia ukafanya kile ambacho Faitano kila siku amekuelekeza kukifanya. Ni kwa namna gani ulikuwa unauona ugumu wa pambano hili?
Hivi samani ni raundi ya kwanza ni raundi ya pili ndo nime Okay.
Ya pili, yeah.
Maana mimi nikiwa pale ulingoni sijui. Raundi kiukweli jana siku ambayo napima uzito, mpinzani wangu alinizidi kilo nyingi sana. Hicho ni kitu ambacho kwangu mimi kilikuwa kinanitia hofu kwamba naweza nikazidiwa nguvu. Kwa sababu mimi nilishuka sana, nilifanya mazoezi sana, nimetoa weight kama kilo 48. Yeye ametoa kilo 54. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana. Kwa hiyo wakati nakuja hapa nilikuwa nimefuata maelekezo ya kocha. Na hii KO iliyotokea leo ni mazoezi yangu ambayo napewa na kocha wangu ndio kilichotokea.
Okay.
Yeah.
Yeah. Nilikuwa napiga story na kocha wake, alikuwa anasema kwamba umepigana na bondia ambaye alikuwa ni mgonjwa. Na jana alileta cheti kabisa cha hospitali kuonesha ni kwa namna gani anaumwa. Ulikuwa unalifahamu hilo?
Kiukweli huo ni uongo kwa sababu walileta tangu jana walikuwa wanataka kukimbia pambano, sijajua shida nini. Kwa sababu bondia alipigiwa simu na promoter juzi kabla ya siku ya kupima uzito kusisitizwa kwamba awai siku ya kupima uzito. Wakakubaliana mpaka usiku, sawa na atawai, lakini siku ya kupima uzito bondia alichelewa, akaniweka mimi na njaa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilinipa mimi hasira sana, nikasema leo lazima niue. Kwa sababu aliniweka na njaa, mimi nimeteseka sana. Alafu akasingizia amepata ajali. Baada ya kuona promoter amepanic akamwambia nielekezeni hospitali mlokuwepo, mimi nije nihakikishe kama kweli nimepata ajali. Ndio wanakuja kusema tena baadaye hamna, sijapata ajali naumwa. Ina maana hizo zote ni sababu za kunikatisha tu mimi tamani nisipate ushindi wangu nisipate mkanda wangu. Lakini mbona alifika baadaye kama kweli amepata ajali mara anaumwa, alifika ni mzima afya na wamemcheki yuko sawa. Kwa sababu bondia kama bondia hauruhusiwi kupanda ulingoni na madaktari kama hauko sawa kiafya. Kwa hiyo asidanganye. Kila bondia anapimwa mara mbili mbili. Kila bondia anayepanda ulingoni ana akili timamu na ni bondia ambaye sio mgonjwa. Kwa hiyo stori za kusema yeye alikuwa mgonjwa ni vitu vya uongo, kwa sababu hata mwenye huu mkanda Emmanuel Mlundu asingeruhusu huyo bondia apande ulingoni akiwa ni mgonjwa. Asanteni.
Mkanda huu una dedicate kwa nani? Na ni kwa mara ya kwanza unashikwa na mwanamke Tanzania.
Yes.
Unampelekea nani?
Yani mkanda, yani kwa yani mpaka nashindwa kuongea jamani. Nina furaha sana. Kwanza yani utazunguka kwanza hapa Fay Herous kwanza yani kidogo, alafu nitachagua maeneo ya kwenda kama niende vacation Dubai au Australia, mimi nitakapochagua, au niende Mikumi, niende mbuga za wanyama zozote, maana kocha wangu aliniahidi, au niende Zanzibar nikazunguke na mkanda wangu, kwa sababu nimefanya kitu kikubwa.
Hongera sana.
Asante.
Baada ya kumaliza pambano hili, ni nani ambaye unaona unahitaji kupigana naye ili mradi kuweza labda kumaliza hata machungu yako?
Sioni nani ambaye nataka kupigana naye, wala sijawahi kuona nani ambaye nataka kupigana naye. Mimi promoter ananiletea kazi, mimi naingia na kula kazi. Ndio maana mimi sijawahi kuogopa pambano. Mimi napoteza mapambano na ninashinda mapambano. Mimi ndio Jesca Mfinanga. Kwamba nina mapambano ambayo nimeshazidiwa, nimepigwa. So nimepoteza, nimepigwa haswa, nikashindwa. Umeona? Na mimi nikishinda jamani, niachie na mimi nifurahi, kwa sababu hata mimi nimeshawahi kupigwa. Ya, ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo hamna bondia yote ninayemtamani. Ila akija mbele yangu mimi nakula. Na leo sijakimbia interview kwa sababu nina furaha ya ushindi, ila ningepigwa ningekimbia interview.
Au ikatokea sasa Sara Alex ambaye ulicheza naye na ukapoteza pambano akataka kurudiana na wewe.
Yaani ningefurahi sana kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakiomba tangu mwaka unaanza, lakini imeshindikana. Kwa sababu imeshindikana, mbona niendelee kula maisha na mimi na yeye ni mtu na rafiki yake, ni mtu na ndugu yake. Kwa hiyo na leo alitakiwa aje, sema amechelewa, anaingia usiku, alikuwa anataka aje. Kwa hiyo ni mimi hamna bondia yote ambaye yani nahofia labda kupigana naye wala namchukia. Mimi naongea na bondia yote wa kike, awe kilo zangu asiwe kilo zangu, lakini ikifika muda wa kazi tunaweka ushoga pembeni, tunafanya kazi. Yes.
Umetisha sana.
Asante.
Hongera.